Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu Waislamu, leo nataka tuzungumzie kuhusiana na utajiri. Nataka tuzungumzie kuhusiana na utajiri. Watu wengi wanafahamu utajiri kwamba ana fulani ni tajiri pale anapokuwa na mali nyingi au anapokuwa anamiliki mambo ambayo anaweza akamaliza haja zake. Yaani mtu akiwa ana mali nyingi au ana vitu ambavyo kupitia vitu hivyo anaweza kumaliza haja zake, basi huyu watu wanamuita ni tajiri. Hii ni maana ambayo inafahamika kwa watu waliokuwa wengi, na kinyume chake ni umaskini na ufakiri. Lakini utajiri wenyewe kabisa kiuhakika, utajiri wenyewe kabisa ni qat'u tama'i amma fi aidi nas. Huo ndio utajiri. Utajiri ni kuyaacha, ni kutotamani yale ambayo yako kwa watu, yale mambo ambayo yanamilikiwa na watu, kule kuyaacha, kuachana nayo. Huo ndio utajiri wa kweli. Yani atakapokuwa mtu hatamani mambo ya watu, yeye katosheka na yale aliyopewa na Allah, huo ndio utajiri wa kweli. Akawa amekinai na kile kidogo alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akaridhia yale aliyomgawia Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndio tajiri wa kweli. Kwa hiyo alghina, utajiri, maana yake an taqta'a at-tama'a an amwali nas, ni kutotamani na kuzikatia tamaa mali za watu. Yani mambo ya watu, mali za watu ziache. Wataqtani'a watarda bima ataka Allahu azza wa jalla kathiran kana au qalila, na ukinai na utosheke na kila alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiwe kingi kiwe kidogo, tosheka na hicho hicho. Kwa hiyo usije ukawa ni mtu mwenye kutamani vya watu, usije ukawa ni mtu mwenye husda, unatamani watu kheri walizokuwa nazo ziwaondokee. Hiyo haifai, huo sio utajiri, huyo mtu sio tajiri. Kwa hiyo ile kutamani vya watu itakupelekea katika kuiba, itakupelekea kuombaomba, itakupelekea kuwa hasidi, itakupelekea katika mambo mengine mabaya ambayo hayafai. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna dha'fa al-yaqin, hakika udhaifu wa yaqini na udhaifu wa imani, an turdi an-nasa bi sakhti llah, ni kule kuwaridhisha watu pamoja na kumchukiza Allah. Yani watu unawaridhisha pamoja na kwamba unamchukiza Allah tabaraka wa taala. Wa an tahmadahum ala rizqi llah, na ukawahimidi na kuwasifia kwa yale wanaokupa katika riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an tadhummahum ala ma lam yu'tika Allah, na ukawasema vibaya kwa yale ambayo Allah hajakupa, ukaanza kulalamika na kadha na kadha na kadha na kadha. Kwa hiyo usilalamike kwa uchache wa riziki ulionayo, usilalamike, usilalamike kwa sababu kadha na kadha, au kwa kumuona fulani amewini katika maisha yake. Usilalamike katika hilo. Ukisema mimi mbona sipati, mimi kadha, hapana, wewe endelea kupambana. Fa inna rizqa Allahi, hakika riziki ya Allah, la yadurruhu hirsu harisin, hailetwi na ile pupa ya mtu mwenye kutafuta, wala yarudduhu karahiyatu karihin, na wala hairejeshwi na chuki ya mwenye kuchukia. Yani mtu achukie kwamba mbona fulani amepata, mbona kadha, Sheikh utapata. Pambana usiku na mchana, utapata kile kile alichokuandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta watu katika mitandao ya jamii wanasema hivi, pambana, tafuta hela, hivi na hivi, kadha na kadha, umaskini mbaya. Of course umaskini mbaya, naam. Pambana utafute hela, lakini pambana utakapopambana hautopata isipokuwa kile alichokuandikia Allah. Kwa hiyo wale mliopata msianze kuwakabehi wale ambao hawajapata. Matajiri msiwakebehi maskini.
Mkaanza kuona kama vile nyinyi labda mmepata kingi kuliko wale maskini. Hapana. Allah aliyowapa, aliyokupeni nyinyi matajiri ndiye ambaye aliyokupeni kingi nyinyi matajiri ndiye ambaye amewapa kidogo hawa maskini. Kwa hiyo msiwakebei maskini. Kwanza kusema kwamba pambana, wewe hujui kupambana kadha na kadha, mnawakebei watu. Acheni kuwakebei watu. Kwa hiyo riziki Allah ndiye anaitoa. Riziki anaitoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vyovyote vile utakapopambana utapata kile alichokadiria Allah. Kwa hiyo wewe maskini usinyong'onyee, rizika na hichi kidogo ulichokipata, na wewe tajiri rizika na hiki kingi alichokupata bila kuwakebehi watu. Kwa hiyo lazima iwe hivyo. Hadithi ambazo zimekuja kuhusiana na jambo hili ni nyingi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kuhusiana na mtu, yani wajibu wa mtu kutosheka na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Na Mtume akakataza kuwaomba watu na kutaka yale yaliyokuwa katika mikono ya watu. Kwa nini? Kwa sababu mali inapendeza sana kwa watu. Watu ukiwaomba wanachukia. Bora tu muombe Allah. Allah ukimuomba chukii, usipomuomba ndio anachukia. Yaani watu ukiwaomba wanachukia, lakini Allah ukimuomba yeye ndiye anapenda, na usipomuomba Allah anachukia. Kwa hiyo watu wanachukia, usianze kutazama mambo ya watu na kadha na kadha. Wewe tosheka na kile kile alichokupa Allah, pambana, utakachopata ndio hicho. Ukiona hujapata ujue Allah hajakadiria. Na utakapokuwa umepewa moyo wa qanaa, ukawa unatosheka na kile ambacho amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe ndio utajiri, hata kama mali yako ni kidogo. Yaani maadamu moyo wako umetulizana na kidogo ambacho Allah amekukadiria, basi wewe unakuwa ni tajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laysa al-ghina an kathrati al-arab, utajiri sio kuwa na mali nyingi. Utajiri sio kuwa na mali nyingi, walakin al-ghina ghina an-nafs, lakini utajiri ni ule utajiri wa moyo. Tumuombe Allah atupe utajiri wa moyo na utajiri wa mali. Tumuombe Allah atupe utajiri wa moyo na utajiri wa mali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sharaful mu'min qiyamuhu bil-layl, utukufu wa mu'min ni kule kusimama akasali sala za usiku. Kama unataka ubora na utukufu, swali sala za usiku. Wa izzuhu, na ule utukufu wake, wa izzuhu, na ule utukufu wake na ubora wake, istighnauhu anin nas, ni kule kuacha mambo ya watu, ukaacha mali yao, ukaacha vitu vyao, wewe ukawa umeshikamana na ile mali na ile riziki aliyokupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mmoja na kila Muislamu ajitahidi kwamba asitazame vitu vya watu, hii itampelekea kuiba. Atazame vitu ambavyo Allah amemkadiria. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unzur, kwamba mtazame yule aliyekuwa chini yako, mtazame yule aliyekuwa chini yako, na wala usimtazame wa juu yako, bali mtazame wa chini yako, kwa sababu ukimtazama mtu wa chini yako itakuwa ni vyepesi kabisa na ni hakika kabisa kuweza kuzishukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokuneemesha. Kama utakuwa na mguu mmoja, basi watazame wale ambao hawana miguu. Kama una miguu miwili, mtazame mtu ambaye hana mguu. Kama utakuwa na mali unapata shilingi 10,000 kwa siku, mtazame yule ambaye anapata 1000, na wewe anapata 1000, kuna mtu ambaye hapati kabisa. Kwa hapo utaweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo amekuwa bora mtu ambaye ni Muislamu na akatosheka na kile kidogo na kichache ambacho amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa hakodolei macho ya watu. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe utajiri wa nafsi na utajiri wa mali. Kwani kuna watu ambao wana mali nyingi mno, nyingi, lakini hawana kanaa, hawatosheki na mali yao, hawaridhiki, wanaweza kudoa macho. Hao ni hao bil hakika ni maskini. Lakini yule ambaye ana mali kidogo lakini akatosheka nayo, huyo ndio tajiri bil hakika. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.